Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wama bainahuma fi sittati ayami thumma stawa 'alal 'arsh. Fa ya ibadallah, usikum ittaqullahu haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ama baada, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji na wasikilizaji bora kabisa wa Nadwa Online TV, nikukaribishe katika miongoni mwa masomo yangu adhimu. Leo tutakwenda kusoma siri ya Bismillah Rahmani Rahim katika namba yake 100 786, lakini vile vile kwenye siri yake ya 1000, lakini katika siri yake ya 816. Siri hizi kila moja zina uzito wake na kila moja ina mipito yake na kila moja ina kazi zake maradufu maradufu zaidi. Kwa hiyo wewe kama wewe una uwezo wa kuweza kuitumia siri gani kwa majanga gani uliyokuwa nayo, ima kwa lipi ambalo unalohitaji kwako. Lakini Bismillahir Rahmanir Rahim una uwezo wa kuitumia ukaendesha mambo yako yoyote unayojua wewe na usiyojua. Bismillah una uwezo wa kuitumia kwa mambo yako wewe mwenyewe unayojua na mambo ambayo usiyojua. Nina maana unaweza ukawa una uadui nyuma yako na kufuata, ama una maadui nyuma yako wanakufuatilia, lakini wewe usiwaone ima usiwajue. Lakini insha Allah biiznillah taala, kwa matumizi ya Bismillahir Rahmanir Rahim unao uwezo wa kuisoma ama ukaitumia, wale maadui zako waliokuwa na kufuatilia nyuma nyuma watakwenda kupata ihiraki kubwa kabisa, ama wanaweza kuangamia. Kwa tunapozungumza Bismillahir Rahmanir Rahim, tukumbuke ndiyo aya ya kwanza ambayo kila mtume alipewa, sawa sawa, na ni aya ambayo inapatikana karibu kila sura katika Qur'ani isipokuwa surati Tauba, na Allah alikokoteza katika surati Namri kuirudia katika aya yake ya 30 kwa pale aliposema innahu min Sulaiman wa innahum bismillahi rahmanir rahim. Kwa hiyo hapo unakuja kuona Nabii Suleimani alikuwa anatumia hii aya, lakini ni aya ambayo ametumia Nabii Adamu, ametumia Nabii Nuhu, ametumia karibu ya kila mtume kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Muhammad alipewa 114. Kwa hiyo mashekhe wengi wanaitumia Bismillahir Rahmanir Rahim katika masuala ya kimahaba. Hata katika miongoni mwa masomo ambayo nimefundisha Bismillahir Rahmanir Rahim, unachukua na sukari na kuna tarasimu maalumu nimeelekeza, lakini leo nitafundisha tena katika masuala ya mahaba kwa njia nyingine. Kwa hiyo bismillah tunapoitumia ujue unapata kitu kizito. Kuna namna ambao unaweza ukaisoma bismillah, kuna majanga yako mbalimbali, ima una kesi, ima una matatizo yanakuandama ya hapa na pale, ima una dhiki ambayo umeshahangaika huku na kule umekosa. Tunajua kuna watu wanawajua kabisa fulani ndiyo ananifanyia ubaya. Tunajua kabisa kuna watu wanafahamika kabisa ndugu zao ama mama zao ama wajomba zao au watoto wao wanawaambia kabisa, mimi bwana lazima nikufanyie uadui huu na huu huu na huu. Kwa hiyo leo biiznillah tutakwenda kufundishana. Alawal tafundisha kwamba unahitaji kuamka usiku kwa ajili ya ibada ama jambo jingine ambalo unalikusudia wewe mwenyewe. Kwa mfano mtu anasema, bana leo mimi nataka nifanye istikhara au nataka niswali tahajjudi labda saa 9 au saa 8, au tuna kisomo changu mimi mwenyewe nataka nifanye labda saa 6 usiku. Kwa hiyo tukumbuke shaitani ama kwa hali ya kawaida mambo mbalimbali inaweza ikakusababishia kwamba usiweze kuamka ule muda.
Sasa wewe unachotakiwa sasa, kabla hujalala, pata udhu, soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Isome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Ukishaisoma eka nia, ya Rabbi, na kuomba leo muda fulani, saa dakika fulani niweze kuamka kwa sababu ya ibadati kadha wa kadha au kwa jambo kadha wa kadha. Kisha lala. Sawa sawa. Kisha alale au kisha hulale. Utapofika ule muda utaamka tena, utajishangaa umekata kitako. Na ukitaka kulala unaweza pata pigwa kabisa na mtu usiyemjua au ukapata kitu ambacho lazima kikuamshe. Kwa hiyo ni miongoni mwa siri ya bismillah. Mtu anasema bwana, mimi mzito sana kufanya ibada usiku, au mimi mzito sana kufanya hiki na hiki. Basi itumie hii bismillahir rahmanir rahim, utakwenda kuona maajabu. Lakini migogoro mbalimbali ya kifamilia, yani ndani mke na mume, mapenzi yameshuka, mahaba yani nazungumza, yani mambo hayaendi, basi chukua sahani ya udongo au ya kawaida ambao utaiandika bismillahir rahmanir rahim mara 19, kisha wekea sukari mule ama asali. Sawa sawa, wengi sana wanakokoteza tuweke asali na maji ya mvua. Utaweka asali mule na maji ya mvua, kisha soma bismillahir rahmanir rahim mara 786. Pale utahitajika upate ubani wako dhukura pamoja na ubani maka. Utachukua ubani wako dhukura pamoja na ubani maka. Insha Allah utasoma dua yako wakati mzuri wa mahaba au wakati wa dhuhurati, kisha utaweka mdomoni kidogo, utachukua fulani, weka nia vile ambavyo unakusudia. Kwa mfano unamfanyia mtu, utamwambia yeye mwenyewe ndiyo aweke katika au mdomo wake na aweke nia. Insha Allah mweke katika chai, mweke katika uji, mweke katika kijuisi, mweke katika kimiminika chochote ambacho ataweza akanywa. Utakuja kushangaa sana siri ya hii bismillahir rahmanir rahim. Lakini vile vile una mtoto labda uelewa wake unazidi kudorola katika masomo, kukuelewa kama mzazi umekuwa mtihani, ama kukusikiliza kama mlezi umekuwa ni shida kubwa. Basi chukua chungu kipya, jaza maji, somea bismillahir rahmanir rahim mara 786. Alafu wakati unasoma kidole chako cha shahada uweke mule katika yale maji. Ukimaliza puliza yale maji mara tatu, weka nia yako, Mwenyezi Mungu na kuomba fulani bin fulani, mtoto wangu au mjukuu wangu au mwanangu, mlezi wangu au nini vile ambao, au mtoto huyu fulani bin fulani amekuwa na mtihani mkubwa, si muelewa au mambo ya shuleni, hifadhi yake imekuwa mgumu, hasikilizi wakubwa na vitu kama vile. Mpe anywe kutwa mara tatu biiznillah taala. Alikuwa hapendi shule, alikuwa mwizi, alikuwa jehuri, alikuwa anapenda kupigana, alielewi kitu darasani. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakwenda kufunguka sana sana. Lakini kama wewe una matatizo, una dhiki, una shida, madeni yanakuandama kila siku, njaa kali, riziki zinapatikana kwa tabu sana, basi kila siku soma bismillahir rahmanir rahim mara 786, weka nia, ya Rabbi, mimi nina matatizo kwenye riziki, ya Rabbi wewe ndo unayetoa, ya Rabbi wewe ndo mwenye kufungua, nifungulie na mimi mja wako. Ama nafanya jambo hili na hili, ya Rabbi, mbona sifanikiwi? Na kuomba hiki na hiki, na kuomba ndoa ya Rabbi, na kuomba mtoto ya Rabbi, na kuomba mke ya Rabbi, ama na kuomba mume ya Rabbi, au mume ya Rabbi, mume wangu mimi amekuwa mlevi sana ya Rabbi, au mke wangu mimi amekuwa mlevi, halali ndani, ni hivi na vile, ya Rabbi, sema hilo neno baada ya kumaliza kusoma 786. Inshallah kila ulichokikusudia katika mambo ya kheri utakwenda kukiona tena pasina shaka yote. Utaisoma hiyo kwa muda wa siku 7 mutawaliati. Ifanye 7 zenye kuungana, yani ukianza Jumapili mpaka Jumamosi inshallah, ukianza Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo unajua wewe mwenyewe ufanye siku 7, piga hiyo biiznillah, utakwenda kukumbuka sana sana. Lakini tukija katika namba ya 1000, Ndugu zangu, 1000 ni namba ya moto. 1886 ni namba ya hilaki. 1000 vile vile tumesema ni namba ya moto. Insha Allah tutakuja kufundishana tunaweza kuitumia vipi, tunaweza tukaifanyaje. Lakini kama wewe una mabaraa, una makesi, una mashida, chukua kitabu kinachoitwa Jaushun Kabir. Kitabu hiki kina milango mingi sana, ila utatakiwa uchukue maji weke mbele yako, utachukua ubani, nuiza unavyoujua ubani wote upulize, kisha utaposoma ile ya Bismillahirrahmanirrahim, kullallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad lahu kufuwan ahad, zote mara tatu kwa mswali ya Mtume pale mara 10, weka nia yako sawa sawa, utaweka nia yako. Lakini kabla hujaisoma, ina maana unatakiwa upige kwanza Bismillahirrahmanirrahim mara 1000, kisha ndio utasoma ile utaratibu ile dua ya muftahi ambao ile utaanza kulallahu tatu mpaka mwisho pale katika nia pamesema kisha yad'u al-qari'u kulli man turidu min al-khairati. Kuna maneno amezungumza pale Sheikh. Maneno yale usiyasome. Yale maneno ina maana utaomba wewe msomaji kila unalokusudia katika mambo ya kheri. Na maana pale utasoma ukishafika tu ukishamaliza sio Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam mara 10, utaweka nia yako unavyokusudia. Sasa wewe ukiwa na mabaraha, una kesi, unaandamwa na jirani, unaandamwa na wachawi, unasumbuliwa sana na matatizo mbalimbali, ulali kwenye nyumba yako, ugomvi kila siku, ikitokea shida ni wewe tu kila wakati. Utaisoma Bismillahirrahmanirrahim mara 1000, kisha utafanya huu utaratibu, utaweka nia hapa, kisha utaisoma kama ilivyo, utaanza pale Al-Fatiha, a'udhu bikalimati nani ile, a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, mpaka mwisho ya dua yako. Utakwenda kusoma mlango mmoja tu, yule anasema subhanallah, la ilaha illa anta subhanaka subhanaka al-ghawsul ghaus salimna minal barahi ya rabbi. Usisome ule mlango mwingine, sawa sawa, utasoma tu salimna minal barahi ya rabbi. Utasoma huo mlango kama wewe una mabalaa, una matatizo na makesi. Kwa hiyo ukishamaliza kusoma yale maji yako utayapuliza. Utayapuliza yale maji yako mara tatu, utaweka tena nia katika yale maji ya Rabbi na kuomba kama na kifungo na nuksi na mabalaa mengine ya Rabbi, naomba uyaondoshe. Labda nina matatizo ambayo yamekutupiwa ama matatizo ya kishaitani, mwilini kwangu kuna uchawi, kuna nini, ya Rabbi, kupitia hii dua majina yako matukufu naomba uyaangamize kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utakwenda kuangamizika au yatakwenda kuangamia kabisa kabisa na ukashangaa. Bismillah ina siri nyingi. Bismillah ina miujiza mingi. Tuna imani kama tunasikiliza hizi video zangu nazozielekeza kiufasaha na ukaamua kumlilia Mungu kwa ikhlasi, lazima utakuwa upo katika nafasi nyingine, lazima watakuogopa, lazima baadhi ya mambo insha Allah biiznillah utakuwa unaona yanaenda kwa rehema zake mwenye Mwenyezi Mungu pasina mzunguko wowote. Kwa wale ambao bado hawajasubscribe Nadua Online TV, basi subscribe kwa kupata vyuma vitamu, vyuma vya moto, vyuma vyenye uhakika 100%. Allah ndio mwenyewe mujibu, sawa sawa. Inshallah atatujibu dua zetu kwa sababu Mwenyezi Mungu la tukhlifu al-mi'ad, si mwenye kukhitirafiana na ahadi ambao alizotuahidi. Amesema tukufa, tunaona kila siku tunakufa. Amesema kuzaliwa, kila siku tunazaliana. Amesema jua litatoka mashariki, inshallah tunaliona. Amesema ameumba mbingu na ardhi, tunaviona vitu vyote. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu wetu atuzidi kuwafikisha. Lakini ndugu zangu, niwakumbushe kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na maradhi mbali mbali katika miili yao, sawa sawa, maradhi ambayo yenye kusababishwa na kemikali, maradhi yenye kusababishwa na biological effect, tunazungumzia labda kama kuna tezi dume, kuna maradhi ambayo una bridge siku zote, tumbo linauma, upate choo, ume umeingia ndani, una unene umezidi kiwango, una sukari imepanda imeshuka, una pressure ambayo inashuka ama inapanda zaidi, una moyo mnene, una matatizo ya kwikwi mara kwa mara, una matatizo ya bawasiri, pande choo vizuri, una matatizo sana katika uongozi, ima una maradhi ya kichwa, una maradhi sana ya kifua, Na maradhi mengine ambayo tunazungumza hapa sio ya kichawi. Sawa sawa, maradhi ya namna hii, hata kama ulianza kuumwa na miaka miwili mpaka leo unaitwa babu, basi tiba zipo, tiba sahihi, tiba zenye viwango, dawa ziko zimetengenezwa. Ima tafuta ushauri kabisa usaidiwe, sio kusema bana mimi niko mkoani ama mimi niko nje ya nchi. Hakuna mtu dawa ziwezi kumfikia. Watu wanaagizwa dawa hadi Namibia, watu wanaagizwa dawa Oman, watu wanaagizwa dawa wapi na wapi, Tanzania sijui nasema Tanga, Mwanza, Kigoma, Kasulu, ndugu zangu wa Kahama, school nani Songea, tukizungumza Mtwara, tunazungumza Lindi, Dar es Salaam na viunga vyake, Arusha, Handeni huko, tunazungumza mambo watu wa Kiteto, Kondoa na sehemu zingine, Morogoro, Dodoma, sehemu zote ambao unaikusudia ulipo, basi wewe zungumza na Bi Zainab kwa 07 13 81 85 86. Atakwenda kukusaidia kwa tatizo ulilokuwa nalo. Mwelekeze kiundani, atakupa ushauri lishe gani ambazo zitakwenda kuprotect katika mwili wako, zitakwenda kudestroy hao virus ama bacteria uliokuwa nao, mpaka uende kupata treatment mpaka na protection yako, ili mradi uweze kwenda. Na watu tunawajua wanaishi, lakini miili yao, figo inataka kufeli. Kuna watu wana makansa, kuna watu wana matatizo katika kizazi, watu wanagombana huko ndani, nguvu za kiume. Mwanaume kwake kwanza ni kiume. Ndio maana katika sheria ya kuoa haijaanza lolote, uliambiwa kwanza kama unaweza jimai. Kwa hiyo kuna watu waliingia kwenye ndoa jimai wanaweza, lakini sasa hivi wamepoteza uwezo wao. Kwa hiyo sio sababu ya kwako wewe. Sawa sawa, kupoteza urijali, kupata magonjwa sio sababu ya kwako wewe, lakini kuendelea na kuumwa ndio sababu ya kwako wewe sasa. Kwa sababu Mungu anasema nimeteremsha dawa. Sawa, unatakiwa uitafute hiyo dawa ilipo. Useme mimi jana nimekula sijapona. No. Kuendelea kupata dawa au ushauri au suluhisho, hilo ni lazima yako, kwa sababu usikate tamaa na rehema za Mungu. Wewe unasema mimi siponi tena, hali ya kuwa wewe unapumua, ulipi kodi, unatembea au utii mafuta kwenye mwili wewe. Hujawahi kusikia hata siku moja labda una kitu unatakiwa ukabadilishiwe kwenye mwili wako. Rehema za Mungu zote, utakuja kukata tamaa kwa sababu eti wewe unaumwa tezi dume, ama unaumwa eti una bleed miaka una mfululizo, ama upate hedhi. Why? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajapata vitabu vyangu, inshallah tujitahidi tupate kununua vitabu, kwa sababu haya mambo yote ninayozungumza na mambo mengine na siri zingine zinapatikana katika vitabu vyangu. Utatuma neno niunge uende kuungwa katika grupu langu la WhatsApp. Namba za kutumia za kwangu mimi ni 06 55 95 55 96. Usikose kitabu kinachoitwa Safina Nzito katika Tiba, kilichojaa siri nyingi, tarasimu, mamiti na mambo mengine. Lakini kuna ngome ya tiba. Nazungumza ngome ya tiba. Utakwenda kuona kilichokuwa ndani, matarasimu, madawa, manini manini yamekusanywa, mambo kabisa yamewekwa. Lakini kuna jiko la uganga. Kama we mambo yako ya kiganga hayaendi, hujui uganga watako wanaanzia wapi, siri gani za uganga, watu kwa nini wanafanikiwa na mambo mengine, soma jiko la uganga. Tiba zipo, za simu zipo, vyuma vipo, mishale ya maana ya kutosha, unaweza kupambana na jambo lolote kwa bismillah, lakini utakwenda kuviona vitu vyake. Lakini kuna dua ya hazina nzito na silaha za wanachuoni. Vile vitu ambavyo wanalingia lingia watu huko mitaani, wanafanya wanaishi tu, wanapata pesa kila laini, nenda kasome silaha ya wanachuoni au hazina nzito na silaha ya wanachuoni. Lakini vile vingine kuna vitabu miujiza Swati Inanzalnau, unaenda kujifundisha mambo mengi sana katika Swati Inanzalnau. Lakini utakuja kuona kuna kitabu kingine kinaitwa Miujiza Mikubwa Swati Yasin. Lakini kuna kitabu kingine kinachoitwa Miujiza Barahatia, miujiza majina 28 ya Barahatia. Utakwenda kuona naye kuna miujiza yake, Barahati imezungumza kindani na majina yake na jinsi gani unaweza kwenda kuitumia. Mimi nazungumza hapa kwa uwezo wa Allah, kwa haki ya Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuanza mambo mapya. Tumefungwa na dua ili tuweze kupata manufaa ya kimwili, kidini yetu Na mambo mengine tunajua, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui kama kupitia Qur'ani unaweza kufanya jambo lolote. Watu walikuwa hawajui kama kuna siri za Suratul Fatiha, siri nyingi kama hivi tumezungumza labda Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini na mambo mengine. Nawakumbuka sana na ninawapenda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi.